Wewe mwanamke, inawezekanaje kuna kunichiti mimi na binadamu wa kawaida? Ina maana siku hizi umefikia hatua sasa unanidharau kiasi kwamba hauoni thamani yangu, haujali hisia zangu, unaenda kutoka na binadamu wa kawaida, si ndio?
Inatosha. Wacha na mimi nikatafute furaha yangu.
Furaha? Furaha? Hivi unaamini kwamba kuna mtu anaweza kupata furaha tofauti na mimi?
Ndio.
Ila tambua, au binadamu siku moja atakufanya umwage machozi, na utatamani umtoe roho kwa mikono yako mwenyewe, japokuwa leo unasimama kwa ajili yake, japokuwa leo unamwona kwamba ni mtu wa thamani kwako. Mbona mimi naweza nikakukosea, lakini bado nikawa na wewe. Ila umemtengenezea wakati mgumu sana kijana, na ataishi katika maisha ya shida ambayo kamwe hajawahi kupitia.
Nitamlinda kivyovyote vile.
Unataka kuchallenge nguvu zangu, si ndio? Unaweza kuchallenge nguvu zangu wewe?
Kwa nguvu gani ulizonazo?
Sawa, nitakuonyesha na ujue ukubwa wa nguvu zangu. Kamwe haujawahi kutambua, ila sasa naona kwa ahadi yangu dhahiri na utatambua ukubwa wa nguvu zangu.
Tutaona.
Oa mjomba, vipi? Mbona unazuia watu njia, watu na mambo yetu tele sasa hivi? Oa, sikia, mimi na haraka zangu sasa hivi. Hebu nipishe basi njiani hapo.
Kaa mbali na mke wangu.
Oa, sikia mjomba, hapo nyewe poa tu. Yaani usumbue hata kidogo. Baridi tu. Baridi.
Safi sana. Sasa nimewaita hapa, nina kazi maalum ya kuwapa, lakini kazi hii sihitaji mke wangu afahamu chochote kuhusu hichi nilichoagiza. Sawa? Na yoyote atakayesubutu kunyanyua mdomo wake kufikisha taarifa hii kwa mke wangu, adhabu kali itaungana na yeye kwa siku ambazo hazitakuwa na idadi, nitamwadhibu. Tumeelewana kwa hilo? Na atakayefanya vizuri katika hii kazi au wote mkaenda vyema katika hii kazi, zawadi nono itakuja juu yenu, na wote nawapatia zawadi nzuri ambazo mtazifurahia. Sawa sawa. Na kazi yenyewe iko kama ifuatavyo. Mke wangu ana mwanaume wa kibinadamu ambaye anamsumbua. Sasa nimewaita katika dunia hii ya kibinadamu na nyinyi muje kumfuatilia huyu mwanaume. Nahitaji kupata maisha yake ikiwezekana, nikimaanisha kifo chake. Sawa? Kwa sababu nikifanya mimi mwenyewe mwanamke wangu muda wote ananifuatilia, na sihitaji ajue kama anahitaji kutia mkono wangu pale. Sasa nahitaji maisha yake. Umeona huyu? Nahitaji aangamizwe haraka iwezekanavyo, na ole wake mtu aende tofauti na maagizo yangu. Nadhani nyinyi ndio mnanijua vizuri. Kinachofuata sitakuwa na msaada na nyinyi. Kama nimeeleweka, mtawanyike sasa.
Wenda chize. Umevurugwa nini? Kwa njia uzioni hapa? Eh? Njia uzioni?
Hivi we dada, nikuulize vizuri. Njia yote imeitawala nyie, mnategemea mimi nipite wapi? Eh?
Eti mimi nipite wapi? Hivi una akili timamu kweli wewe? Kwa njia maana yake ulikuwa uioni. Kwa mtu akona mpenzi wake kwa anatembea naye huja kuwapiga vikubwa au sio?
Watu wapo bize na mambo yao, alafu nyie, yani njia mzima mmeitawala nyie, yani mnategemea sisi watu tukapita wapi? Na njia imekuwa nyembamba hivi, nyie mmejitawala. Ukiuliza eti nipo na mpenzi wangu, kama ingekuwa kila mtu na mpenzi wake hapa hivi barabarani wangekuwa wanapita kina nani? Kama kila mtu na mpenzi wake wapo hapa. Alafu we kaka, hivi unajielewa kweli au una akili timamu?
Unasemaje?
Nasemaje? Hujanielewa ninachokiongea au vipi?
Unasubutu kuniambia hivyo mimi?
Sasa nisikwambie hivyo wewe nani wakati umekosea?
Sikia wewe. Unijui sikujui, tuheshimiane dadangu, sawa? Wewe njia yote umeshindwa kupita mpaka upige kikumbo mke wangu.
Ehe, baby bora umwambie, maana dada amezidi.
Sikia, jiangalie sana dadangu, sawa? Utakufanya kitu mbaya wewe.
Jaribu uone.
Nasemaje?
Jaribu uone.
Oya wewe, wewe usinichanganye sasa hivi. Oya kanivuruga ujue huyu.
Unajua vizuri.
Wewe nani?
Wewe unaweza kunifanya mimi kitu mbaya?
Oya bibi, nitakuvuruga ujue, nitakutia makofi.
Jaribu tuone. Unaweza kunifanya mimi kitu mbaya au mimi unanifananisha mwanamke wako? Eh?
Nitakutia makofi ujue.
Jaribu.
Oya, mbona ananichanganya mke wangu? Oya, ujue kanivuruga ujue huyu.
Eh, baby, yani bora umpige kabisa. Ah, maana mimi sielewi kabisa.
Oya, usijue usinichukulie poa ujue. Mbona unajichukuliaje demu? Mbona unanizingua? Oya.
Niangalie unanichukuliaje mimi, alafu hilo jibu ndio jipe mwenyewe. Usiniulize mimi unanichukuliaje.
Mwanangu mpige, maana unachelewesha chelewesha na wewe.
Jaribu.
Wewe umenipiga mimi?
Madam,
Yes.
ile kazi ambayo umeniagiza naona inaenda kuwa rahisi.
Kwa nini?
Sababu mume wako katuagiza mimi na mwenzangu twende tukamwangamize bwana wako wa kibinadamu.
What? Sasa huyo mume wangu anatafuta vita na mimi. Hanijui vizuri. Na wewe hakikisha huyo mwenzio amfanye kitu chochote na huyo bwana wangu. Hakikisha unakuwa karibu na mume wangu, pia asijue kama unaniletea taarifa. Tumeelewana?
Sawa madam.
Sawa, unaweza kwenda.
Ah. Wewe vipi, mbona unakuja bila taarifa?
Kuna nini nyumba ya mwanamke ah?
Ah.
Eh?
Wewe unasema muda mwingine. Yuko wapi kwanza?
Mimi sijui bwana. Ah.
Afu mke wangu mimi nilikwambia habari ya kushobokea watu ambao wajui madhara yake ndo kama haya. Kwani ungemwacha tu angepita wewe, kuna ubaya gani?
Mimi nilijua.
Ah.
Unapopaga singeli mimi mume wangu una mbavu, unajua unapiga jimu muda wote una mbavu. Hata kutana na mtu kanisha ukorofi na una vimba.
Yaani jimu mbele ya jini. Ah. Wewe unitakie mema.
Kwa hiyo jini namuogopa au sio?
Wewe unaweza? Nifuate. Nenda.
Mm.
Nenda.
Huyo anakuja.
Yuko wapi?
Kumbe unaogopa bwana.
Alafu sikia mwenyewe kwa simuogopi wala nini yani. Mimi mfanya vyo kukufikia wewe tu kama je kweli uko ngangali, maana unaona jima ama hilo. Shangazi.
Unamuogopa?
Simuogopi. Kama unabisha tuondoke.
Unamuogopa. Twende.
Ah, ila nini?
Twende. Mm.
Tuondoke nyumbani kwa mimi nina njaa, twende kanipikie.
Twende.